Hukumu ya sita ya leo inayotoka kwenye mahakama ya shetani ni kuua. Ni kuua, kwa lugha nyingine mauaji. Bwana asifiwe. Kama unavyofuatilia kwenye mahakama za duniani za kawaida, kuna makosa ambayo mtu anaweza akayafanya akahukumiwa kunyongwa na akanyongwa. Hilo jambo ulielewe. Chochote unachokiona kinatokea duniani kwenye mahakama ya duniani, ujue kwanza kimeanza kwenye mahakama ya kiroho. Inaweza ikawa ni mahakama ya Mungu ama ni mahakama ya shetani. Lazima hicho kitu kitokee. Sasa, na kwenye mahakama ya shetani, kwenye ulimwengu wa roho wa giza, miongoni mwa hukumu zilizoko kule ni pamoja na hukumu ya mauaji ama ya kunyongwa. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Naomba nisome mistari miwili mifululizo alafu ndipo niweze kuelezea sababu. Yohana 10 mstari wa 10 anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wao nao tele. Shetani kazi yake ni kuiba, ni kuua na kuharibu. Anatumia maneno mawili hayo. Hapa anatumia neno kuchinja, kwa lugha zingine kunyonga. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Mstari wa 10, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Katika Ufunuo sura ya 2 ndo anataja neno uwe mwaminifu hata kufa. Maana yake ni kwamba kwenye lile gereza analolizungumza ni kama fumbo. Anasema hivi, tazama, Ibilisi atawatupa gerezani. Gereza lile lilikuwa na nguvu ya miungu ambayo ndio ilikuwa ni kipaumbele cha mfalme Nero. Hakutaka kusikia tena Ukristo, alitaka kuendelea kuona zile dini zote za Kiyahudi zinapata sifa na kuwa fahari ya taifa. Mahala popote aliposikia Ukristo, unaona waziwazi hata waliomtangulia ndio waliosababisha. Hata pale ambapo Yesu alipofufuka, waliweza kuweka mikakati ya kwamba habari za kwamba Yesu amefufuka zifutwe, ziandikwe kwamba wamemuiba wanafunzi wake. Unaona serikali ile ilikuwa makini sana kuhakikisha kwamba Ukristo na ufuta. Kwa ndani yake ilikuweko mamlaka ya giza. Anaeleza hivi, anamtumia shetani, kwa sababu kama angekuwa yule mfalme Nero hahusishi miungu, Biblia haingemtamka shetani. Ingesema tu kwamba serikali iliyopo inataka kuhakikisha mauaji dhidi yenu, ila anasema baadhi yenu Ibilisi atawatupa gerezani. Haimtumii mfalme Nero, inamtumia shetani. Kwa maana ya shetani kwamba ndiye aliyeweka mkakati kwa mfalme Nero, kwa maana ya shetani ndiye aliyeko kazini kuhakikisha uharibifu huo, na kwa maana ya miungu iliyo katika bara la Asia. Sasa sikiliza jambo hili. Kwa nini Yesu anajitokeza kwa Yohana kutoa ujumbe maalum kwenye kanisa hili, kulieleza namna ambavyo shetani amekusudia kutoa hukumu ya kulitia gerezani na baada ya pale kuhakikisha yako maumivu makali sana gerezani na wengine kupoteza hata maisha. Kwa nini? Ni kwa sababu moja ya hukumu ya shetani ni kuhakikisha anafanya mauaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikie jambo hili nielewe. Shetani anatoa hukumu za mauaji kwa watu gani? Hilo ndo swala la msingi sana. Adui anatoa hukumu ya mauaji kwa watu wa aina gani? Moja, shetani anatoa hukumu ya mauaji kwa watu ambao Mungu amewapanda kwa kusudi lake walitimize katika eneo. Anahakikisha kwamba wale watu anawaondoa ili wasiwe zuio la kusudi lake. Kumbuka, Mungu anaweza akakuleta mahali hapa Buzuruga Kwa kusudi la kusimamisha ufalme wake. Anachokifanya shetani, anaweka mikakati ya kuhakikisha kila anayesimama kwa ajili ya kusudi la Mungu anapimwa uwezo wake unapoishia. Ikiwa kama ana nguvu za kutosha, adui anafanya matengenezo ya namna ya kumpunguzia yule mtu nguvu. Kwa mfano, ni mwombaji sana, ni mtu anayejitoa sana, adui anawahi kwenye vyanzo vyake vya mapato anaviharibu. Anawahi kwenye maeneo yake ya kuomba mara kwa mara anayazuia. Anapozuiliwa kuomba sana, adui anapunguza nguvu za kupambana naye. Anapoharibiwa uchumi, adui anapunguza nguvu za kupambana naye. Maana badala ya kuomba sana, ataanza kuwaza sana, kwa nini uchumi unayumba? Kwa alikuwa anaomba mara kwa mara, anapunguza. Anapopunguza kuomba sana, tayari adui anaanza kumtikisa namna ya kung'oa. Akifika wakati akawa mtu wa kawaida, adui anamtoa kwenye system, anamnyonga. Kwa nini? Si wote wanaouawa na shetani wana hatia, hapana. Hebu soma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nao walishika sana jina langu, wala hawakuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Kumbuka Biblia inasema kwamba Antipa alikuwa mwaminifu, Antipa alikuwa na imani, Antipa alikuwa amesimama, lakini Biblia inasema kwamba aliuawa na shetani. Si wote wanaonyongwa na shetani wana hatia mbele za Bwana. Hapana, kuna wengine wamesimama, ila adui anajaribu kuwang'oa kidogo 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 kidogo, na anayo mikakati yake kidogo kidogo mpaka anafanikiwa kumwondoa. Mauti ambazo shetani anaweza kuziachilia ili kuhakikisha mahakama yake imetimiza kusudi. Unaposoma kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 8 mpaka wa 18, unaona wazi kwamba shetani alipowakamata watoto wa Ayubu aliwaua wote, aliwatenganisha uhai wao na miili yao, wakafa. Kwa adui, kusudio lake la kwanza kwenye mauaji yake ni kuua mwili, ni mauti ya kimwili. Mauti ya pili ni mauti ya uchumi. Mauti ya tatu ni mauti ya kiroho. Mauti ya nne ni mauti ya huduma. Kuna mauti ya ndoa. Kuna ndoa nyingi zimekufa, ila zipo kwa sababu ya kulea watoto, lakini zimeshakufa zamani. Kuna mauti ya kizazi. Naomba nianze na aina ya kwanza inayoitwa mauti ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya mauti ya uchumi? Mauti ya uchumi kwa lugha ya kawaida ni mamlaka inayotenganisha uchumi wa mtu na uhai wake. Unaposikia mtu anasema mafanikio ili yatokee yanahitaji pumzi yake. Unapomwona mtu kila anapopata kitu fulani anaanza vizuri sana kwenye uchumi, baada ya muda vitu vyake vinaanza kufa vyote. Kilichofanya uchumi ustawi ulikuwa ni uhai wa uchumi. Kilichoondolewa uchumi ukaporomoka, umeondolewa uhai wa uchumi. Kwa lugha nyingine, tunaposema mauti ya uchumi tunamaanisha ni mamlaka ya kiroho inayohakikisha kila unachokipata kinakufa. Ayubu 42 ule mstari wa 10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Kwa lugha ya Kiswahili pengine unaweza usielewe sana. Anasema kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Nini maana ya uteka? Katika lugha zote za Kiingereza zinasema uteka is an ability, capacity, power. Maana yake ni hivi, uteka wa Ayubu ilikuwa ni mamlaka ya giza iliyofanikiwa kuua mali za Ayubu. Kwenye kitabu changu cha uchumi, wakati nafanya calculation ya mali zote za Ayubu zilizouawa na shetani, zilikuwa na thamani ya bilioni 800 ya Kitanzania kwa sasa.
Ndio maana mali zote za Ayubu zenye thamani ya bilioni 800 zilipoteketea, mke wake alichanganyikiwa. Alimwambiaje? Naomba umkufuru Mungu wako ufe. Hakusema hivi, naomba umkufuru Mungu wako atuue. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu mke wa Ayubu ameona mali zenye thamani ya bilioni 800 zimeteketea ndani ya siku chache. Anaona bora Ayubu afe abaki mjane ili aolewe na wenye hela. Unajua, kwa hali ya kawaida sio jambo jepesi kama Mungu atakuwa mbali na mtu kuona mali zenye thamani ya bilioni 800 zinateketea ndani ya siku mbili. Fikiria, hebu vaa kiatu ujione kama ni wewe, kwamba mna mali yenye thamani ya bilioni 800, mnaagiza makontena kutoka Dubai, kutoka wapi, kutoka yanakuja na kutoka haya, mnaagiza vitu gani? Yaani ulipo unatembelea gari unayotaka kila mara, na ghafla zile mali zikaanza kutoweka moja baada ya jingine, mara zikamatwe, mara itokee nini, mara itokee nini, hadi mali zote zinaisha, na nyumba mlizonazo mnaanza kuzipiga bei, zinadaiwa benki kwa sababu ya marejesho. Vaa kiatu kama ungekuwa ni wewe. Mke wa Ayubu alichanganyikiwa. Sasa kitu gani kilichokuwa kimeua zile mali? Adui aliua zile mali, na alipoua zile mali, alipomaliza kuziua zote, alimwatamia Ayubu namna hii. Ndio unaitwa uteka. Maanake mamlaka ya giza ilienda kumwatamia Ayubu namna hii. Maanake ni kwamba hautaweza kupata mali nyingine kwa kuwa nimekuatamia. Neno uteka maanake ni mamlaka ya giza. Ndio maana Mungu alipokuja kwa Ayubu ili amrejeshee mali, ililazimika kwanza aiondoe ile mamlaka itoke, ndipo aweke ya kwake, kwa sababu mamlaka iliyokuwa imemwatamia Ayubu ilikuwa mamlaka ya mauti ya uchumi itokayo kwa Lusifa, inayohakikisha kwamba kila atakachokifuga tena lazima kife, kila atakachokipata tena lazima kife. Alikuwa anafuga ngamia, hata kama atabadilisha afuge mbuzi, lazima zife. Ndiyo maana ya neno uteka. Hata hapa mpo hamjacheki ndani yenu, yawezekana ndani yako hujajua huu uteka kama ambao aliopewa Ayubu na Shetani, unaweza ukakuta umo ndani. Utajuaje? Una neema ya kupata hela sana, lakini hela zikai. Unapanga mipango mingi sana, pesa zikija inaibuka dharura ambayo hukuitegemea, zinaondoka zote. Kabla hujapata hela, hata safari ya kwenda kwenye mbuga za wanyama haipo. Kabla hujapata hela, yani ni mpole, hata kwenye mpira hauendi. Hela zikishaingia vu, akili inachanganyikiwa. Kuna baba mmoja alikuwaga na roho hii. Siku moja tunafanya semina, alisimama alilia sana. Wakati tunaendelea maombezi, tulipomaliza aliomba ashuhudie. Nikamuuliza, unataka kushuhudia nini? Akasema, mtumishi, akaninong'oneza akasema, utakuja kwanza tuongee ofisini nielewe ambacho nataka kushuhudia, maana naona kama una kitu kikubwa sana Mungu amekufanyia. Baadaye akanifuata akasema hivi, mamlaka hii uliyokuwa unaifundisha iliniatamia. Nikamuuliza, kwa namna gani? Nilikuwa na ng'ombe zangu zaidi ya 45. Nimefuga tu vizuri. Ulifika wakati nilichambua ng'ombe 25 nikapeleka mnadani. Nilipomaliza kuuza ng'ombe wote, tukawa tumesafiri na marafiki zangu kutoka, tukarudi nyumbani. Tukiwa njiani, marafiki zangu wakasema hapana, hapana, hebu tukae kwanza tutulie hapa kwenye center, tuchukue chumba lodge tulale, kesho tutaendelea. Kuingia kwenye lodge, kula kila unachotaka, anza kunywa pombe unayotaka. Anasema hivi, alitumia pombe, ghafla walijitokeza na wanawake ambao hajawahi kuwaona. Ikabidi aoe kwa muda, afunge ndoa kwa muda mle loji. Ikawa ni kuleta chakula, ni kula kunywa, ni kwenda kutengeneza kucha mle loji, hadi pesa zote zikaisha. Zilipoisha pesa zote, alinyanyua simu kwa mke wake, akamwambia nimetekwa, hata hapa nilipo sina hata nauli. Yaani hivi siku hiyo ilibidi kumuita mke wake azungumze, nafanya matengenezo. Nimetekwa, ni majambazi na wenzako hata sijui, yani hapa nilipo hata hela ya kunifikisha nyumbani hakuna. Anasema mtumishi, ilibidi nilipotumiwa na ule mke wangu, nilitembea nikafika porini, nikatupa viatu vyote, nikatembea peku kuonyesha kwamba nimetekwa. Nilitembea peku mpaka nyumbani.
Na mke wangu zaidi ya miaka 7 imepita, anajua niliwahi kutekwa, lakini sikuwahi kutekwa. Nilikuwa loji na wanawake. Nilirudi sina hata 100. Na cha ajabu, ilipoonekana hela zimeisha, kila mrembo alianza kunikimbia. Naomba 200,000. Naona zimepungua pungua. Zimepungua, basi ngoja nije, natoka. Nataka uone namna ambavyo shetani alivyo, anavyobadilisha mambo. Anaweza shetani akamwatamia mtu akaweka uteka, kuhakikisha ameweka mamlaka yake. Kila unachokipata lazima kiishe, lazima kiteketee. Anaweza akakiteketeza kwa staili ya magonjwa, anaweza akakiteketeza kwa staili ya kumwadhima mtu unayemwamini na akakudhulumu. Adui akiatamia uchumi akaweka mamlaka ya uteka, anaweza akaweka mamlaka ya uteka ikiwa na maana tatu. Kuna mamlaka ya uteka ya zuio, usipate chochote. Kuna watu wana bidii sana ya kutafuta hela, lakini kupata hela ni ngumu sana. Hiyo ni mamlaka ya uteka, inatengeneza zuio. Unatoka asubuhi mpaka jioni unahangaika, unahangaika, unarudi huna chochote. Yaani ni ngumu sana kupata hela kwenye maisha yako. Uteka namba 2, adui anaweza akaweka uteka kwamba mali unapata sana, lakini huzalishi. Kile unachokipata hauzalishi. Unapata mshahara mzuri, lakini mshahara wako hauzalishi. Mshahara mwisho wa mwezi sio utajiri, ule ni mtaji. Waliosoma uchumi, mshahara mwisho wa mwezi sio utajiri, mshahara ni mtaji. Unaupata, unauelekeza wapi ili uzalishe? Unapata mshahara kila mwisho wa mwezi. Ukiangalia maisha ulionayo hayaonyeshi kama unapata chochote mwisho wa mwezi, unazidiwa na wamachinga. Mpaka unajiuliza kuna nini? Kuna wakati unaishiwa hela mpaka unakopa, wakati una mshahara mwisho wa mwezi. Wale ambao hawana mshahara unakuta kidogo kidogo wamebalance na mambo yanaenda na hawakopi. Uteka namba 3. Uteka namba 3 ni kwamba unaweza ukawa una bahati sana ya kupata hela na una bidii sana ya kuzalisha, lakini zile hela zidumu. Unapozipata zinaongezeka, lakini baada ya muda adui anazipeperusha, zinaondoka. Lazima ujue ni kitu gani kwenye ulimwengu wa roho kilichotengeneza zuio. Maana kuna watu wanaishi kwenye ahadi tu. Mara njoo huku kuna kazi, anaenda hamna kazi. Njoo huku kuna kazi, toka asubuhi mpaka jioni anazurura tu mitaani. Na akibahatika kupata kazi, kama wanafanya watu watano, wenzake wote wanalipwa, yeye peke yake anadhulumiwa. Hujai kujiuliza kuna nini? Mnafanya kazi vizuri na wenzako, kama ni kibarua unafanya kazi mpaka jioni, kwenye malipo sasa wenzako wote wanalipwa, unaitwa pembeni, njoo njoo njoo. Wakati mnajenga ulisababisha kuiba nondo moja. Unasema bosi, kuna nondo gani iliyoiba? Nimehesabu nondo zimepungua. Nimekuita kukudokezea badala ya kukuchukulia hatua ya kisheria na kusamehe. Asante, asante bosi, huna hata nauli, nisaidie hata nauli tu, hii hapa. Yaani unafanya kazi na wenzako wanalipa vizuri, peke yako unadhulumiwa. Hujai kujiuliza? Hujai kujiuliza wewe? Kwa mfano mwingine, mnafanya kazi ngumu wote, labda ya tenda fulani, ya kusimamia jambo fulani ama jengo fulani, mna struggle, mnapambana. Mwisho wa malipo wenzako wanalipwa kwa urahisi kabisa, wanaitwa moja moja, njoo, hongera. Ikifika kwako unaanza kuhojiwa, wewe ni Mtanzania au ni Mganda? Hujai kujiuliza? Wenzako yale maswali hawajaulizwa. Wenzako yale maswali hawajaulizwa hata moja. Unafikiri kitu gani kile? Kudhulumiwa na kutishiwa ni kitu kinachoendelea katika jamii. Kuna mtu anafanya kazi ngumu sana, lakini mwisho wa malipo inaanza kesi mpya. Nini kinachosababisha? Kuna zuio kwenye ulimwengu wa roho, kuna mauti ya uchumi. Mauti ya uchumi ni kuja kuua haki zako na kuzuia. Tunaelewana watumishi wa Baba? Bwana Yesu atusaidie. Okay, nikubadilishie mtazamo. Unapozungumza pia mauti ya uchumi, adui huwa anaiachilia mauti ya uchumi kuhakikisha kwamba kama ni kwenye eneo la uchumi, mfano soko, anaweza akaamua shetani alidhibiti soko, Ahakikishe anatumia majeshi yake, anatumia watumishi wake kulidhibiti soko iwe mali yake. Kwenye ulimwengu wa kawaida tuna afisa masoko wa mji, wa halmashauri na kadhalika, ni maafisa masoko. Lakini kwenye ulimwengu wa roho pia tuna maafisa masoko kwenye ulimwengu wa roho. Wale afisa masoko wakidhibiti kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Hii, kuna mtu hapa ambaye ameshawahi kulinda soko hapa? Sidhani kama yupo. Waulize. Unashangaa ghafla yuko pale sokoni, kuna mmoja alikuwa anashuhudia. Yuko pale sokoni usiku, anaona taa zinakuwa nyeupe, soko zima jeupe, soko zima. Alafu anaitwa mlinzi, njoo ule. Ana majitu yanakula wali, majitu marefu hata na mzidi. Ni jitu gani hiki? Kumbe kwenye soko adui akilidhibiti anafanya vituko vya ajabu sana. Lakini kingine, unaingia sokoni unakutana damu kwenye lango la soko imepita katikati. Au unaingia sokoni pale mwanzoni asubuhi unakutana na dawa zimenyunyizwa pale. Maana yake ni kwamba adui akimiliki soko, kila anayeingia pale kunakuwa na sauti elekezi kwa ajili yake, aelekee kwa nani? Maana yake si wote walioko sokoni wameokoka. Wengine wana madawa yao, yale madawa yao yanatembea mtaa mzima kutafuta wateja. Unashangaa unaenda kwa mtu unanunua bidhaa hata haivutii, kwanza imeozaoza. Ukitaka kutoka moyo unagoma. Nunua tu, hata kama kuna funzu utawakaushia kule kule. Nunua tu, nunua tu. Nini hiki, mbona kama zimeharibika? Anakuambia ni wewe tu, ukitaka kutoka unashikwa, nunua tu, hata kama wananuka utaenda kuwatengeneza. Unashangaa unanunua. Ukitoka pale unaanza kujiuliza nimenunua kitu gani? Fungua samaki hivi yanatembea mafunza ya ovyo tu. Unafika unatengeneza mlenda, siku ya amri samaki. Kitu gani kilisababisha ninunue? Kuna nguvu ya giza iliyokuwa inashughulika. Adui akidhibiti soko huwa na makusudi yafuatayo. Moja, adui akidhibiti soko huwa anasababisha mauti ya uchumi kwa wale ambao hawako upande wake. Na adui akidhibiti soko kwenye ulimwengu wa roho, kusudio lake pia ni kupata heshima ya ibada. Ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 5, wa 4 mpaka wa 6, utaona namna ambavyo shetani anamweleza Yesu kwamba yote yako kwenye mikono yangu, kwenye mamlaka yangu, huwa anampa kila mtu kama nipendavyo. Maana yake ni kwamba anataka heshima ya ibada. Akamwambia, wewe ukitaka nikupe haya, niabudu tu uninamie. Kwa wote wanaofanikiwa ndani ya soko, asilimia kubwa wanakuwa wanampa heshima ya ibada pamoja na sadaka za kafara, ndio wanafanikiwa. Maana yake soko lile limedhibitiwa na Lucifer kwenye ulimwengu wa roho. Ameachilia mauti kwa walio kinyume na yeye, na ameachilia uzima walio upande wake. Kwa ukienda kwenye lile soko unashangaa wewe, unaenda unauza, baada ya muda unaanza kuporomoka tu mpaka unafunga, unawaachia wengine wauze. Unayemwachia pale anatumia madawa na mpaka sasa yupo. Wewe toka uache, mwenzako anastawi. Uje kujiuliza kuna nini kilitoa pale? Mauti ya uchumi, kusudio lake ni kumfilisi kabisa mtu hadi dakika ya mwisho. Asipompa shetani Lucifer, asipompa heshima ya ibada pamoja na sadaka, atakuwa maskini mpaka kufa, hadi aende mbele za Bwana, aende kwenye mahakama ya Mungu kusema hivi: E Bwana, wewe ni Mungu unayehukumu miungu. Ulihukumu miungu ya Misri usiku ule, ukapiga mpaka miungu yote, ukapiga mpaka kijakazi aliyekuwa kwenye juu ya kusagia.